Kifanya. Tuangalie taarifa nyingine ambayo inaeleza kwamba serikali imeshauriwa kutumia takwimu za Ofisi ya Taifa ya Takwimu katika kutekeleza mipango yake ikiwemo mpango wa dunia wa malengo ya maendeleo endelevu SDGS pamoja na kuepuka utegemezi wa fedha za wahisani katika kujiendesha. James Liatui ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Tami Mwadamu.
Ili serikali iweze kupanga na kutekeleza mipango yake kwa wananchi, suala la matumizi ya takwimu sahihi halikwepeki. Serikali ipo katika mpango wa utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu ikijumuisha vipaumbele 17 ikiwemo kutokomeza umasikini, njaa, afya, kuboresha elimu pamoja na upatikanaji wa maji safi na salama. Wadau wa takwimu kutoka mataifa mbalimbali wanakutana jijini Dar es Salaam kujadili umuhimu wa takwimu kwa maendeleo.
Ukusanyaji wa takwimu sahihi kwa ajili ya kuzichambua na kuweza kutengeneza sera za kuweza kusaidia wananchi katika kutekeleza hayo malengo ya ambayo ya milenia.
Dkt. Albina Chuwa ni mkurugenzi ofisi ya Taifa Takwimu, ambapo anabainisha umuhimu wa takwimu katika kutekeleza mpango huo.
Tumeambiwa lengo la kwanza wanataka kuona sifu, hakuna umaskini. Wanasema zero poverty, hakuna umaskini kabisa.
Takwimu zozote zile zinazohusu taarifa zozote zile kuanzia kwenye ngazi za serikali za vijiji, unakuja serikali za wilaya mpaka mkoa na taifa, tu tunaweka utaratibu ambao utasaidia kucapture.
Semina hiyo ya siku mbili itatoa maazimio ya namna serikali inavyoweza kutumia takwimu sahihi kutekeleza mpango wa maendeleo endelevu.